Unazungumziaje kwa sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara, ushindani na ugumu wake mpaka hivi sasa ukiwa na timu ya TRA?
Ligi imekuwa na ushindani, ligi imekuwa na ushindani kwa sababu timu nyingi zimesajili vizuri, wachezaji wazuri, timu nyingi zina walimu wazuri. Kwa hiyo ligi yani imekuwa na ushindani sana kuliko miaka ya nyuma iliyopita. Yeah.
Mmoja ya wachezaji ambao waliwahi kupita katika ligi kuu soka Tanzania bara akafunga goli ambalo lilikuwa lina utatanishi kidogo, wachambuzi wakachambua, lakini wadau mbalimbali wakazungumza kuhusiana na kiwango cha Fikirini ni Fiston Mayele. Juzi ametoka kukabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa ndani ya Afrika. Kwanza unamzungumziaje Fiston, lakini pia ubora wake na kile ambacho anaendelea kukionyesha kwenye soka la Afrika?
Striker mzuri ni yule ambaye anafunga, na yeye anafunga, kwa hiyo yeye ni striker mzuri. Yaani huwezi kumfananisha na striker ambaye hafungi. Yaani ili uwe bora lazima uonyeshe watu ubora wako. Na ubora wa striker ili watu wajue kama wewe ni striker mzuri lazima ufunge. Na ndio anachofanya yeye. Kwa hiyo alifanya hivyo akiwa hapa nchini kwetu na huko alipo Pyramid pia anafanya kama alichofanya hapo. Kwa hiyo ni hongera zake. Mungu aendelee kumbariki inshallah.
Ni kweli goli lake bado linakutesa?
Sana sana.
Haukulala,
Linakutesaje?
Eh?
unatesekaje?
Kwa sababu ni kitu ambacho wakati tunaingia kucheza nilimwahidi kwamba huwezi kunifunga mpaka unaondoka kwenye nchi.
Kwa hiyo mliongea,
Nilimwambia huwezi kunifunga. Kwa hiyo baada ya ile goli mpira ulivyoisha aliniambia nimekufunga. Kwa hiyo ikawa ni nahisi kama ikawa bato yetu imeishia pale. Kwa hiyo inaniumiza sana.
kumbe alikuwa ni rafiki yako ambaye mlikuwa mnazungumza naye pia.
Mechi kabla ya kuanza tulizungumza, bwana huwezi kunifunga leo. Akasema nitakufunga. Ndio maana mechi iliniuma sana kikweli.
Haukuamini kilichotokea.
Sikuamini kilichotokea.
Kwa sasa ni mshambuliaji gani ambaye kwako ni hatari na pia unahofia au hutamani akutana na Fikirini, yani afanyeje afunge akiwa goli
Hawa washambuliaji wote ni hatari, lakini kila tunayekutana naye huwa tunamsoma kabla ya kukutana naye. Ili nicheze vizuri mechi inayofuata inabidi lazima nimsome mpinzani kwa sasa hivi. Ya, nimsome mpinzani, washambuliaji wake wapoje, ili na mimi niwe bora kuliko wao. Kwa sababu kipa ile awe bora lazima azuie mpira usiingie nyavuni kwake. Ya. Kwa hiyo
Fikirini amepotea, mashabiki wako wanauliza bwana, hatukuoni kama vile ambapo ulikuwa karibu sana kwenye vinywa vya mashabiki wako, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kumuona Fikirini
sijapotea, ni kabla msimu nilipata injury na sasa hivi nimerecover, kwa hiyo muda sio mrefu atamuona tena yule yule Fikirini au wa zaidi ya yule.
kwenye ubora wake ule ule. Tunasubiri mpaka mwezi wa ngapi sasa?
Siku sio nyingi, mechi si zinaendelea, huwezi kujua, inawezekana kesho ukaniona, usipoona kesho ijayo utaniona inshallah.
Kipa yupi kwenye ligi kuu ambaye unafurahia sana kazi yake
Aishi Manula.
licha ya kwamba hapati namba hivi sasa?
Yeah, licha ya kwamba apate nafasi lakini napenda jinsi anavyocheza. Yeah.
Na kuna vitu unajifunza kutoka kwake
Japo wengine ni wazuri wote, lakini kwangu mimi hapa namkubali yeye. Yeah.
kwenye nominees ya tuzo za golikipa bora msimu uliopita, wewe unaondoka na nani?
Na kwa
Mbali na takwimu na vitu vingine vyote, kuna dia okay,
Diarra. Naondoka na Diarra ya. Ukiondoa vitu vingine vyote naondoka na Diarra. Yeah. Amekuwa bora na amekuwa kama mwalimu yani.
Sababu
natoa darasa kwa makipa wengi
Yeah, anatoa darasa. Kwa mimi naondoka na Diarra.
kwa pengine akitoka Aishi unamkubali ni Diarra kwenye ligi ya Tanzania wanaochipukia.
Kwenye ligi ya Tanzania. Japo wote wana, yani wote ni magolikipa, lakini kila mtu ana staili yake ya kucheza. Unajua kuitwa goalkeeper sio kwamba lazima tu kisa unadaka tu basi na wewe na wewe utakuwa sawa. Kila mtu ana staili yake ya kucheza. Kwa hiyo Aishi Manula ana staili yake na Diarra ana staili yake. Kwa hiyo kila mtu ana staili yake. Ila mimi napenda staili ya Aishi Manula ya udakaji, napenda staili ya Diarra ya kuchezea mipira.
kwenye viungo, kiungo bora wa ligi
Emmanuel Mwanengwa au walioingia
wale kwenye nominees ya
walioko kwenye kinyang'anyiro.
Faisal Salum. Faisal Salum anachukua.
Sawa, kama ulipata bahati ya kushuhudia mchezo wa juzi wa Simba wa kimataifa.
Ambao ulicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tumeona lawama ambazo zinakuwa zinakuja kwa magolikipa. Tumemwona Yakubu alikuwa amecheza kwenye kikosi cha kwanza kabisa, lakini imekuwa bahati mbaya wamepoteza, lakini lawama zimekuwa nyingi. Ni sehemu ambayo unakubali eneo ambalo mnacheza nyinyi lina lawama nyingi sana,
Sana. Unajua ukiamua kuwa goalkeeper ni sawa sana umeamua kuchukua kitanzi kukiweka kwenye shingo yako. Unapofungwa hata kama kosa limetokea mbali kabisa, wewe ukiruhusu tu basi lawama zote zinakuja kwako.
lawama zinakuja kwao.
Ya. Ina maana ukiamua tu kuwa goalkeeper basi unatakiwa ukubali na kila lawama ambayo itakuja kwako. Ndio maana nikakwambia ukiamua kuwa goalkeeper ni kana kwamba umechukua kitanzi umekiweka shingoni kwako.
Ile moment lakini uliiona na unaweza ukaizungumziaje kama goalkeeper?
Ya goli ile ni deflect. Yaani
Serious? Mbona kama ilikuwa moja kwa moja haikugusa?
mpira uliguswa. Ya, mpira uliguswa. Huwezi kumlaumu kwa sababu mpira uliguswa. Alienda upande ambao mpira ulitakiwa kuwekwa, mpira ukaguswa ukambadilisha mwelekeo.
Mwelekeo.
Ya.
Mfano pale ni ngumu
Kwa ilikuwa ni ukilitazama unaona kama jepesi.
Ukitazama ni jepesi kwa macho hivi unaona ni jepesi. Kwa vitendo ndo yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe ndo anajua ugumu aliopitia pale.
na ilikuwa ni shughuli.
Fikirini umeshawahi kuruhusu goli la namna hiyo na ilikuwaje kwako?
La deflect sikumbuki. Ya, sikumbuki.
Basi.
Bas. Yaani
Yaani limekaa sana kichwani.
So wewe na Fisto na wewe.
lile ndo goli ambalo niliruhusu alafu da liliniuma sana.
Ila ndio goli ambalo likuleta mjini Fikirini.
Lakini ndo liliniumiza kuliko maelezo.
Sababu walistruggle Young Africans kupata goli.
Ya, lakini ndo liliniumiza.
Na wewe kwenye historia yako ukitaka kufungwa na Fisto.
Sikutaka kufungwa na Fiston.
Ile ikatokea.
Ya. Kama nilivyosema kabisa, Aziz Ki hawezi kunifunga na hakunifunga mpaka ameondoka.
Fikirini wewe hautamani kwenda kwenye timu zetu?
Riziki popote, hata hapa panatosha. Kama riziki yangu itaandikiwa hapa basi nitakaa hapa hapa. Ikiandikiwa sehemu nyingine nitaenda huko ambapo imeandikwa.
Ile uoga wa kusema kwamba pengine nikienda kule kupata nafasi inakuwa changamoto, uko tayari kukaa kwanza kujifunza?
Hapana. Kwa nini niogope? Kwa nini niogope? Kuna watu wananitegemea, hasa nikiogopa wale wananitegemea watajisikiaje?
Unawavunja moyo.
Ulisema kwamba huwezi kufungwa na Mayele ukafungwa naye Aziz Ki pia. Sasa hivi nani ambaye hutaki kuruhusu wewe akufunge?
Yoyote striker ambaye ana uchu wa kufunga magoli mimi sitaki anifunge.
Mfano
Dube.
Dube kishanifunga.
yule kama
Dube amesha.
So bado sijakutana
Soa bado.
Mzize.
naye. Bado.
Kwa hao pia wapo kwenye listi yako.
Yoyote ambaye ana uchu wa magoli mimi sitaki kuruhusu kwake.
Wanaume.
Ndio mimi sitaki kuruhusu goli kutoka kwao.